Wahudumu wa afya katika hospitali ya Mediheal mjini Nakuru wamegoma kulalamikia ama kulalamika kuhusu kutolipwa mishahara. Wahudumu hao ambao hawajapokea mshahara kwa miezi minne wameapa kutorejea kazini hadi malalamishi yao yatakaposhughulikiwa. Wahudumu hao wanasema wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kimsingi huku baadhi yao wakihamia hospitalini humo baada ya kushindwa kulipa kodi za nyumba.
Hospitali ya Mediheal katika kaunti ya Nakuru. Nyimbo za haki yetu zimetawala anga na zinakulaki unapoingia katika hospitali hii. Wahudumu wa afya waliofadhaika wamegoma kwa kutolipwa mshahara kwa kipindi cha miezi minne.
Na watu wanaendelea kutuwekea pesa.
Wahudumu hao wanasema wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kimsingi licha ya kuendelea kutoa huduma katika hospitali hii.
We cannot afford to take our kids back to school. We cannot afford to eat anymore. Some have terminal diseases, they have to be taking medications, but they still can't afford that because of the stress strain.
Some of us, they are sleeping in the hospital because they don't have somewhere to sleep. Their houses has been shut down. So we need our prayers and our requests to be heard so that the employee can pay us our money.
Tunamuitisha tu atupee pesa yetu sababu tuko na bills mingi huko nje. Kama ni madeni imekuwa mingi sana, watu wanatudai, ma landlords hata hawawezi sikia mambo yetu tena currently.
Sasa wanaiomba serikali iingilie kati, wakilalamika kuhusu ukosefu wa mawasiliano mwafaka kutoka kwa wasimamizi wa hospitali hiyo kuhusu malipo ya malimbikizi ya mshahara wao.
We have raised our issues a number of times to the administration, and so far the communication is not quite clear. We are not getting a clear way forward. Because if he told us we are going to get our money in a month or 2 months or 3 months, it could be better. But we are not getting any clear communication on what you are expecting, what you are waiting for.
Simple question to the employer, the owner of this hospital, is when we had a good business, like he has been here for 10 years in Kenya. I was working hard. I was taking care of patients. Who takes care of me in such a situation like I am today? That means that I have been so dedicated, I have been doing my work diligently. But why can't he be diligent enough to come and answer our questions? That is the audience we want to seek, even to the government. Who takes care of the medics when they have nothing else to do?
According to what he says, we don't see if we are getting paid. If he doesn't pay, we will seek another options from our leaders so that we can know what next.
Wiki mbili zilizopita, wauguzi katika hospitali ya Mediheal tawi la Eldoret walitoa ilani ya mgomo kwa kutolipwa mshahara kwa kipindi cha miezi mitano. Nancy Okware, Darubini.